Na kushambulia, hatimaye kutengeneza mashambulizi ambayo ni makubwa kwenye eneo la upinzani. Sasa hiyo ukicut off, maana yake unakuwa umepunguza mashambulizi ya timu na hatimaye timu kama unaikaba. Kwa most of time tunachezea nyuma ya mstari wa katikati, maana yake kwenye eneo letu, kitu ambacho kinatunyima magoli mengi. Hii game ilikuwa na goli karibia 3 mpaka 4. Kama wachezaji wangecheza kama vile mwalimu alivyoelekeza. Unaona mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ni good pass, yani ni master pass. Mimi namuita ni Fabrice Luamba Fabrice Pogba Ngoma. Maana yake huyu ni master of pass, maana yake midfield hapa. Wamepita viungo wengi sana Simba Sports Club, lakini kiungo huyu ni hatari, very fantastic player. Hii tuzo yake mara pili ya Man of the Match, sio kwa bahati mbaya. Mpira ni takwimu. Leo alikuwa na rate ya 9 kwa 10 kwa 10, maana yake excellent accurate pass 170. Yani hapo pasi ambazo anapiga Fabrice Luamba Ngoma, complete pass ni sawa kikosi kizima cha Jamhuri ambako kimepiga pasi 154 ambazo hata hawajamfikia Fabrice Luamba Ngoma. Maana yake amekuwa kuna ubora wa hali ya juu. Angalia mpira ya juu, zile aerial balls, mpira ya juu ananufaika na height yake. Fabrice Luamba Ngoma ni mrefu, ana futi 6.8. Fabrice ni maana kuna eneo katikati katika kama kuna mid block area, maana yake inakuwa rahisi kuzuia zile za second balls. Mpira akipigwa juu, yeye kazi yake ni kulinda. Tumenufaika naye kwa staili hiyo kwa sababu ya urefu wake. Kwa hiyo ameendelea kuonesha kwamba yeye hakuja Simba kwa bahati mbaya. Ndio mchezaji pekee ambaye anaishi Paris, Ufaransa ni Ulaya, alafu anacheza ligi kuu ya Tanzania bara. Hakuna mchezaji ambaye anaishi Ulaya, Fabrice Luamba Ngoma. Hakuna mchezaji ambaye anaishi Ulaya anacheza ligi kuu Tanzania bara. Bado ameendelea kuwafundisha, ameendelea kuwa ni profesa wa viungo hapa ukanda huu wa CECAFA. Anaendelea kuwafundisha namna ya kucheza kiungo mkabaji, namna ya kucheza kiungo cha ushambuliaji. Fabrice Luamba Ngoma. Ukitaka kujua maana halisi au definition halisi ya defensive midfielder basi au attacking midfielder, basi wewe muangalie Fabrice Luamba Ngoma, ndio maana yake defensive au midfielder attacking. Kwa hiyo binafsi nimshukuru Jim Bareke pamoja na udhaifu ambao alikuwa nao leo, amepata nafasi tatu, amepata moja, kafunga goli ambalo limetupa ushindi. Bareke bado anaendelea kuwa na rekodi mbovu za kukosa kupata nafasi nyingi na kushindwa kuzitumia kuziconvert kwenye goli. Leo ukiangalia kama angekuwa kuna umakini wa hali ya juu, tungeweza kupata goli kati ya 4. Kuna nafasi ambazo amepata za wazi zaidi ya 4 ambazo angeweza kufunga, lakini wao tushukuru Mungu ametumia nafasi moja free header, ile term terminal typical free header term ambayo amefunga na hatimaye tukapata goli la kuongoza ambalo limetupa ushindi mpaka dakika za mwisho. Lakini leo nimshukuru Israel Patrick Mwenda. Bado anaendelea kuonyesha watu kwamba kwa nini niko Simba Sports Club, club namba 7 barani Afrika. Sio maneno yangu, ni maneno ya FIFA, ni maneno ya CAF haya. Klabu kwa ubora namba 7 barani Afrika. Klabu pekee ambayo ina uhakika wa kushiriki qualifiers za kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu mwaka 2025, Simba Sports Club. Israel Patrick Mwenda ameendelea kuonyesha namna ambavyo anafanya dribbling. Unajua duniani kote mpira umekuwa umebadilika, umekuwa transformed kutoka kwenye old form of football kuja kwenye modern football. Wings au left fullback pamoja na right fullback, manake beki wa kushoto na beki wa kulia. Huwa timu ikikaba wanakuwa wale ni washambuliaji, na timu ikiwa na mpira wanakuwa washambuliaji kuna build up play, umeelewa? Timu ikiwa haina mpira manake imekabwa, wanakuwa ni viungo wa katikati na mabeki wa nyuma, unaelewa? Wanafanya majukumu mangapi? Matatu. Sasa yote hizi Patrick Mwenda anafanya kwa weledi wa hali ya juu kwa zaidi ya 90% mpaka 95. Angalia ambapo anakaba kwa wakati kwenye natural position, akipanda juu kwenye overlap anamwaga maji, baadaye anarudi haraka kwenye eneo lake kuziba shimo ambalo limeachwa wazi. Ndivyo ambavyo fullback ya kushoto anatakiwa au ya kulia anatakiwa acheze kwenye mpira wa modern football.
Sawa, Dokta, kwenye eneo lenu la ushambuliaji akicheza Jimmy Bariki, akicheza Shabani Chiluma, akicheza Moses, bado licha ya ushindi wa makubaliano kwenye
Ngapi
Yes, of course.
makubaliano Simba inahitaji kurudi sokoni
Yeah.
sasa siku hizi 9 kwangu nipate 5.
Yes, kabla kufika Ijumaa tutangaza mchezaji miraba minne central striker. Huyu hatari anafunga mpaka majini hapa na Kariakoo. Hatari. Huyo jamaa noma. Huyo jamaa akishuka hapa. Huyo jamaa akishuka hapa, paji yote tazimia njini. Huyo jamaa ni hatari, anafunga mpaka
Hawajarudi, hawajasikia lini? Mpaka lini?
kufika Ijumaa Simba anatangaza mfungaji mchezaji central striker, striker namba 9, mfungaji wa magoli. Yaani huyu anafunga mpaka anapitiliza.
Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Idi Shabani Chilunda ameingia ndani kimfumo, mwalimu alimtengeneza Idi Shabani Chilunda kuwa namba 10. Otosi Bareke kaendelea kubaki namba ngapi? Namba 9. Saido Ntibazonkiza karudi kwenye ukuta katikati kupea na Fabrice Luamba Ngoma kama viungo. Ukiangalia sasa, ukimwangalia Idi Shabani Chilunda alikuwa anaikaba timu yetu most of time, alikuwa anapoteza mpira alafu anaikaba timu mpira, nao akipata mpira ana turning over, anarudi nyuma alikotokea. Mwalimu Benchika analalamika huko kwenye jukwaa kama ulivyoona. Kwa binafsi Idi Shabani Chilunda bado hajaingia kwenye mfumo wa mwalimu Benchika na sioni safari yake kama itakuwa ndefu ndani ya klabu ya Simba. Otherwise abadilike kwa kweli, kwa sababu akiingia tu huwa kuna shida ya kukaba timu, baada ya kuengage kwenye kushambulia na hatimaye kuwa threatened kwa upande wa opponent, yeye anakuwa threatened kwa upande wa timu yake. Manake kama timu kwa watu 9, ina maana mtu kwa 11, maana uwanjani kwa watu 10, manake mchezaji mmoja anakuwa engaged kwao kama defensive. Sio vizuri. Kwa binafsi bado Idi Shabani Chilunda na mengi ya kujifunza hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Huwa tunamwambia Idi, pambana. Wewe ni mchezaji wa ndani, pambana usitoke Simba. Simba wakaagi vilaza. Usipoonyesha kiwango utaondoka Simba, sababu kelele za kuchukia. Kila akiingia unaona anachokitoa. Angalia akae kwenye eneo sahihi, akipiga pass anapiga back pass most of the time. Ukiwa mshambuliaji, sifa mshambuliaji ni kupiga front pass, sio back pass. Sio back pass waachie kwa Shomari Kapombe, ambao pia mpira wa sasa hivi wa kisasa umekimbia huko. Hata hao mabeki hawapigi back pass, wanapiga front pass, kwa sababu mwisho wa siku baada ya mchezo tukihesabu ni wewe umeachieve nini. Umepiga back pass, mwisho wa siku umefungwa na Jamhuri. Piga pasi za mbele, tukashambulie, tukaengage kwenye ushambuliaji, tupate magoli. Kwa binafsi bado Idi Shabani Chilunda na kazi ya kufanya, otherwise abadiliki. Kama ambavyo ulikuwa unamwambia Oscar na ni Bareke kwamba Bareke, kama hutaki kuwasaidia Simba au kusaidia Simba kupata ushindi kuna mechi muhimu na hutaki kubadilika, ni bora kuondoka Simba. Unaona kidogo hiyo imekliki sasa hivi, unaona anapambana apate walau hata kigoli kimoja ili aweze kuaminishia Simba kwamba bado ni mtu sahihi. Lakini pamoja na hayo, timu iko club management wako sokoni, tunatengeneza mchezaji bora ambaye atakuwa tishio la nchi. Huyo mchezaji akiingia sikio umeme nchi nzima itakatika.
Ladack Chasambi ametambulishwa leo, lakini kwenye usakuzi wangu najua kesho Edwin Balua pia atatambulishwa.
Saa 7 kamili kesho, Edwin Chazi Barua. Ukiingia pale official Mohamed _TZ Instagram yangu, ni post hizi post zote za Edwin Chazi Barua, Alex Sambi kuhusiana na ujio wao. Na leo umeona klabu imetambulisha mchezaji mwenye miaka 20, mchezaji mdogo sana Ladack Chasambi ambaye ameshakuwa mchezaji bora msimu uliopita kwenye ligi ya vijana Tanzania, yote tunamjua kutoka Mtibwa Sugar. Ni mchezaji ambaye ni left footer, mchezaji ana work rate hatari, fitness level iko hali ya juu sana, mchezaji ambaye ni mkubwa sana, ni mchezaji mzuri binafsi. Akija Simba mentality yake ikajijenga vizuri, atakuwa mchezaji ambaye kutumia ndani ya klabu ya Simba. Kesho Edwin Chazi Barua, na leo amepanda boti na boti ya saa 8 ameshuka hapa, yuko mjini hapa, na tukitoka hapa tunakwenda kula naye urojo au chakula pale katikati ya mji kumkaribisha Simba. Na sisi ndio Simba wenyewe, sisi ndio wanachama, sisi ndio wanachama wenyewe, tunamkaribisha mjini hapa Unguja ajisikie kwa nyumbani. Kesho saa 7 atangaza huyu fundi kabisa, ambaye kama unakumbuka tulikuwa wote Mbeya, kuna goli moja tucheza na Tanzania Prison pale uwanja wa Sokoine. Yes. Ilikuwa ni free kick, ni set piece. Mpira uliokufa wa adhabu. Alitufunga goli bora sana, goli la kwanza. Unaona, nikasema leo tuchomoe hapa. Leo tuchomoe hapa. Hapa Sokoine. Ndio kaa sawa. Kwa chama ka equalize, baadaye John Bocco akafunga, baadaye tukaweza kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Tanzania Prison. Ametoka timu ya taifa, ametemwa, lakini yuko hapa Zanzibar, na kesho inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutamtangaza kama sehemu ya mchezaji wa tatu wa ndani ambaye tumsajili. Simba anasajili wachezaji 6 dirisha dogo, alafu dirisha ijayo wachezaji watano, jumla 11, kutengeneza maeneo matatu mpaka matano ambayo nilikwambiaga ambayo ina shida kwenye Benchika kwa hiyo rungu. Bwana nimekupa dare, wewe ndo na rungu wa kumkata huyu na kumuingiza na ndani na.